Yes, ni aje, ni gani, ni vipi? Karibu sana, mimi naitwa Vidox. Hapa ni ENT Ayo TV, yani Ayo TV ENT, burudani, stori zote tunashare na wewe hapa hapa. Bana, siku ya leo kama umeingia mtandaoni utakuwa umekutana na posti ya msanii S2KIZZY. Aliposti akasema inshallah after Ramadhani one session 4.5 million Tanzania shilling, yani one song pa shilingi milioni 4 na laki 5, yani milioni 4.5, akimaanisha ya kwamba ili aweze kufanyia production ya audio yako ambao kama mziki tunaosikia umetoka na nini, yes, anakuwa ni kwa sababu ni mtayarishaji wa mziki au Bongo Flava, nasema ni producer ambaye yeye ndo anaandaa zile biti, kutengeneza, kufanya mastering na vitu vingine, basi vitakosti shilingi milioni 4 na laki 5 ya Kitanzania tu. Kwa nini S2KIZZY ameamua kufanya hivyo? Najua ni maswali ambayo utakuwa unajiuliza. Temi hapa niko naye anatutolea ufafanuzi kuhusiana na hilo kwamba kwani zamani alikuwa anafanya shilingi ngapi mpaka sasa hivi afanye milioni 4, na vipi, mbona bei imepanda ghafla na itakuwa ni baada ya Ramadhani? Eti S2KIZZY.
Hilo swala la kupandisha bei kwanza ni katika kutengeneza mazingira mazuri ya leo na kesho kwa ajili ya production, kwa sababu end of the day we do this for the culture, unajua. Kwa hiyo naona after Ramadhan, kutokana na kazi nyingi nilizozifanya, vitu vingi ambavyo nimevifanya, pia exposure ambayo nimeipata na kuona the way watu wanavyofanya biashara na shape ya mziki wetu ilivyokaa, ni vyema kwa sababu msanii anaweza kafanya video ya milioni 30, milioni 50, milioni 40. Kitu gani kitamshinda kulipa milioni 4 tu na nusu? Milioni 4.5 ni hela ndogo sana kwa nyimbo moja. So kama unaweza kushuti nyimbo moja kwa milioni 20, milioni 25, why not kufanya nyimbo moja production ya audio kwa milioni 4.5? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaeleweka, ni reasonable kabisa, na tena inaweza kawa ni ndogo. So at first ilikuwa ni dola 1,000 ambayo ilikuwa kama milioni 2, lakini right now kwa sababu muziki unakuwa, price pia zinapanda. Wanasema price ya jana na price ya leo zinatakiwa ziwe tofauti, as long as unafanya kazi nzuri. Na mimi na uhakika kama watu watakuwa wanapata hicho kiasi, basi watakuwa wanafanya kazi bora na watu watakuwa wanafanya vitu vizuri zaidi, kwa sababu uwekezaji kwenye production utakuwa umeongezeka na kitakuwa kitu kikubwa. So yeah, mimi najaribu kufanya kitu tofauti pia, ili hata vizazi vya nyuma au vizazi vijavyo waone kwamba tunaweza tukafanya utofauti na kila kitu kinawezekana, na na uhakika hili swala litawezekana. No worries at all.